E bana, tuko na director mmoja mkubwa sana Afrika Mashariki, HANSCANA. E bana, HANSCANA vipi?
Poa sana aje.
HANSCANA, wewe unaonekana uko karibu na Konde, wanasema sasa hivi bana Konde Boy amechukua vifaa vya production sasa hivi anataka kufanya kazi na wewe na nini. E bana, hilo limekaaje kwanza?
Sijui kwanza kwa waliofikiria, kwa nini wasingefikiria vice versa, yani like wasifikirie labda Konde Boy ndo amekuja kwangu, yani why wamefikiria hivyo yani?
Yaani wewe hujamfuata, yeye ndo amekufuata na kuweka karibu mfanye naye kazi kwamba yani akumilikishe vifaa ili mtengeneze kama ilivyokuwa kwenye Zoom Production, apate hisa na nini hivyo.
Ndo wasema silifaa mtu afikirie vice versa.
Kwamba umeenda kuwekeza kwa Harmonize.
Yeah, ingekuja hivyo labda, maana da say mtu kafikiria haraka sana huyo.
Sasa si msanii.
Na mimi si director.
Okay.
Yeah.
Lakini ukaribu wenu ukoje kwenye haswa kikazi zaidi?
Ni rafiki tu kama marafiki zangu wengine, ila what's bad what's good, ofisi yangu ni karibu na ofisini kwake.
Okay.
So sometimes anakuja ofisini kwangu, sometimes aenda ofisini kwake, sababu ni mageti yanakaribiana.
Na kwenda sehemu za bata.
Kuja kama hivi.
Yaani sio mara moja mnaonekana mko wote au labda hiyo sehemu labda yeye asiwepo.
No. Example, leo si niko na Country Boy hapa. Yeah, so that's it.
Na yeye yupo pia.
Na yeye yupo na yuko pia Lina. Yeah.
Lina shemeji yake.
Pia yupo Motra the Future. Yeah.
Okay.
So that's why I'm here.
So hamna kitu chochote mnatuficha katikati hapo.
No. Yani no. Kila msanii ni rafiki yangu. Tena sana tu. Sana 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 everybody.
Wewe ndio ulimfanya akano karibu na Darasa.
Aba.
Aba.
Yeah, sababu audio department ya Darasa ni Aba, so Aba is the one.
Okay. Sawa, anafungua redio mwezi wa 3. Analeta, lakini pia anafanya kazi nzuri sokoni na nini. Wewe kuja kwenye redio lipi la kuzungumza ikiwa ni mtu wako wa karibu?
Afunga radio.
Kama hujui au?
Yes, so it's going too big. Yeah. Kiukweli yeah.
Ukumsikia alizungumza akasema kwamba anatarajia, aliwaambia watu wa Tandahimba kwamba mwezi March wategemee inawashwa redio pale.
Yeah, kama ni kweli inafungua TV station means ni njia za usambazaji wa kazi zetu za sanaa unaongezeka. So yeah, ni kitu poa. As hivi kuna Millard Ayo, kuna Clouds, kuna nini, kuna nini, so ni platform nyingine pia inaongezeka. So yeah, ni kitu kizuri.
Okay. Mpaka sasa hivi imekuwekea ngumu kupata kazi za baadhi ya wasanii ambao labda hazihivi na Harmonize.
Sijaingia kwenye nini, I mean, sijaingia kwenye research by the way. Sijaingia kwenye research sababu client wangu ni wale wale wa kila siku, ni sana sana tu anaongezeka as days go. So yeah, sija feel hiyo changamoto bado.
Okay.
I didn't feel yet, yeah.
Sawa. 2020 HANSCANA anasimama vipi kuhakikisha mapinduzi ya kwenye upande wa production yanakuwa hivi?
2020. Unajua unasema nini? I mean kila muda unavyokuwa unakuwa kiumri, unakuwa kisanaa, unakuwa kimalengo, kifikra. So 2020 nafikisha miaka 27 kama Hans, so nitakuwa kifikra pia nitakuwa kisanaa, so chochote zakatokea, yeah.